Bila shaka unafahamu kinachoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika eneo la mashariki mwa Kongo katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Bila shaka umesikia kuhusu kikundi cha uasi ambacho kinaitwa M23 ambayo ikifanya uasi katika maeneo kadhaa ya jimbo hilo la Kivu ya Kaskazini ambayo inapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Maeneo zetu wakikutukomboa, lakini watu tungali nateseka huku juu bangali na tunyanyasa.
Leo Come TV Tanzania tunakuletea makala kuhusu kikundi hiki cha M23 ambacho kinaendesha uasi wake katika mashariki mwa Kongo. Ni wapi inapotoka nguvu ya M23? Kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, imedai kwamba serikali ya Rwanda na jeshi la Rwanda imekuwa ikisaidia kikundi hiki cha M23 kufanya shughuli zake za uasi ndani ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti hiyo imedai kwamba serikali ya Rwanda imekuwa ikitoa msaada wa kiuchumi kwa waasi wa M23, lakini pia jeshi la Rwanda likitoa sapoti kwa kupeleka wanajeshi kule, kwa kupeleka wakufunzi wa kijeshi, kwa kupeleka silaha za kivita, kwa kupeleka makombora na vitu vingine vyote vya kijeshi ambavyo vinahitajika kwa ajili ya mapigano ndani ya uwanja wa vita. Ripoti hiyo imelaani vikali serikali ya Rwanda kwa kuendelea kusababisha hali ya sintofahamu katika eneo la mashariki ya kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia kwa upande mwingine, kikundi cha waasi cha M23 imekuwa ikipata sapoti na imekuwa ikipata hela nyingi kutokana na mauzo ya madini na rasilimali ambazo zinapatikana katika eneo la mashariki ya kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kudhibiti maeneo mengi ya jimbo la Kivu ya Kaskazini, kikundi hiki cha waasi cha M23 kimekuwa kikifanya uchimbaji wa madini na kusafirisha madini haya kupitia nchi ya Rwanda na kupitia nchi ya Uganda na Burundi. Kwa kuongezea, kikundi hiki cha waasi ya M23 kimeendelea kupata mapato mengi kutokana na mauzo haya ya madini, takriban dola 300,000 kwa mwezi mmoja. Lakini pia kwa upande mwingine, M23 wamekuwa wakikusanya kodi kwenye biashara ambazo zinafanyika katika mji wa Kivu Kaskazini nchini. Nini hasa malengo ya M23 kwa sasa? Kikundi cha waasi cha M23 kimedai ya kwamba malengo yao kwa sasa ni kuhakikisha usalama wa jamii ya watu wa Watusi ambao wanapatikana katika eneo la Kivu ya Kaskazini lililo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi hao M23 wamedai kwamba jamii ya Watusi iko hatarini kwa kushambuliwa na makundi ya waasi kama makundi ya Wahutu ambao wamekimbia mkono wa sheria ndani ya nchi ya Rwanda baada ya kufanya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambayo yalifanyika dhidi ya watu wa Watusi. M23 wameongeza kwamba jeshi la kitaifa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshindwa kuwalinda makabila madogo madogo yanayopatikana mashariki mwa Kongo, hasa kabila la Watusi dhidi ya hawa waasi ambao wanazunguka jamii hiyo ya Watusi. Kwa hiyo wameamua kutengeneza jeshi ambalo litaweza kuwalinda dhidi ya waasi hao wa Wahutu na makabila mengine ambayo yanapatikana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wanaiona jamii ya Watusi kama sio jamii ambayo ni jamii ya Wakongomani. Ikumbukwe jamii hii ya Watusi ilikuwepo chini ya utawala wa Buganda Kingdom na utawala wa Banyarwanda Kingdom ambazo zilikuwa zinatawala eneo la mashariki mwa Kongo kabla ya ujio wa wakoloni wa Kibelgiji ambao baada ya ujio wao walichukua eneo la mashariki mwa Kongo kutoka kwenye utawala wa falme ya Buganda na falme ya Banyarwanda. Kwa hiyo eneo hili la Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini zikabaki ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Madai haya ya watu wa M23 yamepingwa vikali na serikali ya huko Kinshasa, ikidai kwamba hawa waasi wa M23 malengo yao ni kuhakikisha kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa eneo la mashariki, linabaki kuwa eneo lenye vurugu, ili kwamba rasilimali zinazopatikana katika eneo hilo liendelee kunufaisha nchi jirani kama nchi ya Rwanda na nchi ya Uganda. Katika hatua nyingine, Kundi la waasi la M23 limedai kwamba malengo yake mengine ni kuhakikisha kwamba jamii ya Watusi inastawi zaidi kiuchumi na kimaendeleo mengine ya kielimu, kwa sababu imeachwa nyuma na serikali ya Kinshasa kwa muda mrefu sana. Lakini pia hivi karibuni waasi wa kikundi cha M23 wamedai kwamba wanataka kuichukua hadi Kinshasa ili waendelee kuitawala Kongo kwa sababu serikali ya Kongo imeshindwa kuleta amani ndani ya jamhuri. Hali ikoje katika jimbo la Kivu Kaskazini mwaka 2025? Kwa mujibu wa ripoti na taarifa mbalimbali na mashuhuda ni kwamba wanajeshi wa kikundi cha M23 wameweza kudhibiti eneo lote na jimbo lote la Kivu ya Kaskazini, na hasa katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini ambao unaitwa Goma. Taarifa zinadai kwamba majeshi ya serikali ya Kongo yamejisalimisha na pia majeshi ya Umoja wa Mataifa kuna mengine yalishambuliwa na wengine kuuawa. Taarifa zinadai kwamba jeshi la M23 sasa linachukua udhibiti wa mji wote wa Goma. Lakini pia M23 kwa upande wao wamedai kwamba sasa wameuteka mji wa Goma, lakini pia wanadhibiti eneo lote la Kivu Kaskazini. Wameendelea kudai kwamba wao wanataka kwenda hadi Kinshasa, kuteka Kinshasa ili kumwondoa rais aliye madarakani Bwana Felix Tshisekedi, ili waweze kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuleta amani katika eneo lote la mashariki ya Kongo na nchi yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kundi la M23 ni kundi ambalo linapatikana katika jimbo la Kivu ya Kaskazini ambayo inapatikana katika sehemu ya mashariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi hili lilianzishwa mnamo mwaka 2012 ikijumuisha watu au wapiganaji kutoka jamii ya watu wa Watusi ambao wengi wao wanapatikana katika nchi ya Rwanda.